Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Unapoota ndoto hizi tano, jua so muda mrefu maisha yako yataanza kuwaka kama taa. Unapoota ndoto hizi, jua so muda mrefu maisha yako yataanza kuwaka kama taa, utaanza kuangaza kila wakati. Kusoma kitabu cha Ayubu 33:14 mpaka 15, anakuambia Mungu hunena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia usingizi wajiapo watu kitandani. Lakini Hesabu 12:6 anakuambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitasema naye katika ndoto na ataoneshwa maono. Lakini si kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitanena naye wazi wazi. Kwa hii inakufundisha nini? Unapokuwa ni mtu unaotaota sana, jua una kipawa cha kinabii. Ndio maana watu wengi wana vipawa vya unabii, lakini hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Nabii si mpaka yule ambaye unamuona tu, na wewe inategemea, je, ishara hiyo ya kuota ndoto unayo, kuona maono unaona, basi jua kipawa cha kinabii kipo ndani yako. Sasa nataka nikufundishe, unapoona hizi ndoto tano, jua utang'ara si muda mrefu. Ndoto ya kwanza, unapoota ulikuwa gizani, mara ghafla macho yako yanaanza kung'ara na kumulika, au unamwona mtumishi anamulika mbele yako kwa macho yanang'ara, yanawaka kama taa na unapita kwenye nuru. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anatengeneza baraka, anakutoa gizani. Ndio maana kusoma kitabu cha Yohana 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5, anakwambia ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'ara gizani. Kwa hiyo kumbe unapoona nuru, macho yako yanang'ara gizani na yanamulika, na unapita gizani unaona unaangaziwa, jua ni neema ya Mungu na nuru ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya pili, unapoota unashangaa kwamba ulikuwa gizani, unatoka sehemu yenye giza unaingia sehemu yenye mwanga. Hiyo ni ishara ya kubadilishiwa maisha kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye umaskini, kutoka kwenye ukata, kutoka kwenye hali ngumu, kutoka kwenye kukataliwa, kutoka kwenye kukosa mwelekeo na kupata neema ya Mungu. Ndio maana maandiko huwa yanasema kwamba wale walio nini wamepata mwanga mkuu. Ina maana sasa wanatembea katika mwanga wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini ndoto ya tatu ni unapoota unashangaa unatembea unawasha tochi au una kibatali au una taa unaenda unamulika. Unapoona unamulika gizani, na maana ni Mungu anakuangazia, ni Roho wa Bwana anakuangazia, neema ya Mungu. Mwanga ni ishara ya maarifa. Ndio maana kusoma kitabu cha Hesabu, amini cha Hosea 4:6 anakuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Umeyakataa maarifa yangu, nami nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo kumbe kuwasha taa, kutembea na taa au kutembea na tochi, kutembea na kurunzi umewasha, ina maana hiyo ni ishara ya moja kwa moja kwamba Mungu anakuinua na kukupa mwangaza kwenye maisha yako. Lakini ndoto ya nne, unapoota unashangaa, unapoota unatoka shimoni unaingia sehemu yenye mwanga. Ulishawahi kuona ulikuwa kwenye pango au ulikuwa kwenye shimo, huwezi ukafanya chochote, au ulikuwa umezama kwenye maji, mara ghafla umefika kwenye uso wa dunia, au ulikuwa sehemu ambapo umebanwa, huwezi, ukashangaa umetoka. Hiyo ni ishara ya moja kwa moja kuokolewa kutoka gizani, kuokolewa kutoka kwenye majanga, kutoka kwenye matatizo, kutoka kwenye changamoto, kutoka kwenye vikwazo, kutoka kwenye vizuizi, na Mungu anakuinua na kukustawisha na kukufanikisha katika jina la Yesu. Ndoto ya mwisho kabisa ya tano, unapoota unafundisha au unahubiri. Kuhubiri au kufundisha ni ishara ya watu kuwatoa kwenye mwanga, amini, kuwatoa kwenye giza, kuwaweka kwenye mwanga, kuwatoa kwenye hali ya kutomjua Mungu, kuwapa ufahamu na maarifa ya kimungu, kuwatoa kwenye kutoa kwenye ujinga, kuwapa maarifa. Kwa hiyo hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu atakutumia kwa viwango vingine na atang'arisha maisha yako. Nataka nikukumbushe kuna kitabu sasa cha ndoto kimetoka, kitabu kimetoka na kinauza kuliko kawaida. Watu wengi Wameweza kupata namna ya kutafsiri ndoto zao kirahisi kibiblia na kiroho, lakini na maombi maalum na maombi sahihi ya kuomba pale unapokuwa umeota ndoto na maandiko matakatifu ya kusimamia pale unapokuwa umeota ndoto. Kitabu hichi kimesaidia watu wengi kuanza kuota sasa ndoto nzuri za mafanikio na wametoka kwenye mikono ya shetani inayoharibu maisha yao. Lakini pia kuna vitabu vya imani ambavyo watu wengi wamepata matokeo. Kuna kitabu cha Nitaishi Milele, namna ya kuomba sala sahihi ya Baba Yetu na vitu vikubwa vya kuzingatia kwenye imani na namna ya kuishi maisha ya mafanikio ya kiimani. Lakini pia kuna vitabu vya mahusiano, kuna vitabu vya jinsi ya kumrudisha mwenzi wako hata kama mmeachana na ndoa imevunjika, mtarudiana kirahisi bila kujali ni miaka mingapi imepita, mtarudiana kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Ni mchumba ambaye mlikuwa na malengo lakini ghafla uchumba ukaharibika, watu wakavuruga. Tutakufundisha. Kuna kitabu cha kumrudisha mwenzi wako au ex wako, kitakusaidia ili muweze kurudiana kirahisi na kupata ndoa kirahisi. Lakini pia kuna kitabu cha jinsi ya kupata ndoa kirahisi. Kuna yawezekana ni single, una miaka 51, una miaka 50, una miaka 20, 30, hauna ndoa. Basi kitabu hichi kimesaidia watu wengi kupata ndoa kirahisi kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kupona Maumivu ya Mapenzi. Hata kama unampenda, kuna watu wengi wapo kwenye vifungo hivyo, wanakaribia hata kujiua, wengine wanajinyonga, wengine wanakunywa sumu. Sasa wewe kabla ya kunywa sumu nitafute, utapata hichi kitabu, lakini pia tutakushauri utapona kirahisi na maisha yako yatakuwa ya thamani. Lakini pia kuna kitabu kingine cha jinsi ya kuponya ndoa yako. Inawezekana ni ndoa imefikia ile age ya kuanza kutaka kuanguka na kupotea. Kitabu hichi kimesaidia mamilioni ya watu kurejesha ndoa zao na sasa wanaishi kwa furaha, amani na wanakula bata kuliko kawaida. Lakini kitabu kingine cha jinsi ya kumteka akili mwenzi wako. Inawezekana upo kwenye ndoa lakini unashangaa mna ugomvi usiokwisha, hakupendi, hakuthamini na kuchukia. Ndugu yangu, tafuta hichi kitabu, kitakusaidia. Lakini kuna vitabu pia vya juu ya mafanikio. Kuna kitabu cha jinsi ya kujiwekeza kupitia fursa, Amka Waza Makubwa, Kuwa Bilionea. Kitabu hichi kina fursa mbalimbali zaidi ya 70 za kibiashara ambazo zitakupa utajiri kirahisi na kukufanya mtu mkuu hapa duniani. Lakini pia kuna kitabu kingine cha jinsi ya kutimiza malengo yako kirahisi sana na haraka, zaidi ya mbinu 20 ambazo matajiri, mabilionea, watu waliofanikiwa sana wamezitumia kufanikiwa, na wewe utazitumia, utafanikiwa kirahisi. Lakini pia nataka nikukumbushe, tuna ushauri juu ya imani, ushauri juu ya mahusiano, ushauri juu ya mafanikio. Watu wengi wamefanikiwa, watu wengi wamekuwa na mahusiano ya furaha, watu wengi leo wameinuka na kuwa nyota na kufanikiwa kirahisi kwenye imani kwa sababu wamesikiliza ushauri wetu, wameufata na leo wamekuwa watu wakuu. Sasa ni zamu yako ya kuchukua vitabu vyetu, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp popote pale ulipo duniani. Vitabu hivi utapata kirahisi ndani ya dakika 2 tu, vipo kwenye mfumo wa soft copy, tunakutumia popote pale ulipo duniani, vinakufikia. Lakini pia unataka ushauri, usiache kututafuta, namba yako iko pale, masaa 24 siku 7 za wiki, tutakuhudumia kwa vitabu na kwa ushauri wa aina mbalimbali. We love you so much. Jesus loves you so much. Thank you for watching in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.